Hivi mama, kwa nini unaitisha vikao ambavyo havina hata chai, havina posho, havina vitu vyovyote? Kila wakati ni kuniitisha tu kikao. Unaniitisha kikao cha nini? Eh? Ama bado unataka kunisomea risala zako? Kama ni risala tayari zimeshajaa kitabu kizima na bado hazifanyi kazi. Sasa unataka kuniambia nini kingine? Usiniambie kwamba umekuja na mawazo mapya. Labda uniambie kama kuna pesa ambazo unataka kunipa nikatafute kitu cha kufanya. Lakini risala haina msaada yoyote na mimi.
John, hayo unayoyafanya kweli huwa unayafikiria? Unafikiria hata ni yana hatari kiasi gani? Ama unafanya tu kwa sababu unakuwa umetaka kufanya? Mpaka mama yako nakuita hapa, ina maana naona kama kabisa hatari ikiwa inakuelekea mwanangu. Unajua, sikiliza nikwambie, najua kwamba Helen mlishaachana kitambo, lakini ni mtu ambaye anaweza kukusaidia. Ni msichana ambaye ni mtulivu, ana heshima na anajali. Kwa nini usiongee naye akakusaidia basi akakukopesha hata mtaji kidogo ukaweza kufanya biashara?
Hivi mama, unataka mimi nikaombe mtaji kweli kwa mtu ambaye mwanamke niliachana naye? Unataka mimi nionekanaje? Unajua mama, vitu vingine wakati mwingine unavyoongea mimi nashindwa kukuelewa kabisa. Mimi nitoke hapa na miguu yangu niende nikaombe msaada kwa Helen? Yaani ndio hivyo ambavyo unavyonifikiria kwamba nimekuwa mjinga nisiyekuwa na akili kiasiko? Mama, hebu wakati mwingine uanze kunifikiria vizuri. Mimi ni mtoto wa kiume, naweza kupambana na janga lolote.
Janga lolote wakati muda wote ni kukaa tu huku nyumbani. Ni janga gani ambalo unaweza kupambana nalo? John, imetokea mimi sasa hivi naumwa, sina msaada wote, ni nani atakayenisaidia eh? Au unataka Helen atoke huko aje anisaidie mimi wakati Helen hata husiki na mimi? Sikiliza nikwambie John, wewe ni kijana wangu, nategemea mazuri kutoka kwako, nategemea uweze kujituma. Nilikusomesha kwa shida, lakini hebu angalia namna ambavyo unavyonilipa.
Ina maana mimi nilikuwa ni mtaji, si ndio? Uliniwekeza. Lilikuwa ni jukumu lako wewe kuweza kunisomesha, na sio kwamba eti mimi nisome ili niweze kuja kukutunza. Mama, kupata na kukosa majaliwa. Mimi sasa hivi sina chochote. Kwa hiyo inabidi uendane na mimi kwa kasi niliyokuwa nayo ya kukosa.
Nataka kujua, nimesikia kwamba mnammendea sana Kambangwa. Nataka kuwaambia kwamba mimi na Kambangwa bado hatujaachana. Kwa hiyo kama mna chochote kile kinachoendelea dhidi yenu na Kambangwa, achaneni na mume wa mtu. Kambangwa ni mume wangu, haijalishi kwamba nimepita katika changamoto gani ama tumegombana kiasi gani. Sijui unanisikia eh? Eh? Maanake nasikia ukitoka wewe mdogo wako mpaka Kambangwa amekuwa anakuja anakaa kibandani kwako. Kweli? Eh? Eti Mimo, ndivyo ambavyo unavyomfanyia mwanamke mwenzio? Sio, umesikia? Unapokuwa unakuja hapa kibandani, tafadhali njoo na taarifa kamili. Hizo za kusikia na nini achana nazo. Hivyo wewe unaniona mimi wa kutembea na yule mume wako mchafu yule? Unaniona mimi wa kuanza kuruka na yule mume wako? Sikiliza nikwambie wewe Kriki, hayo mambo ya wewe na Kambanga hayanihusu. Mimi niko katika kutafuta pesa. Usije hapa kibandani kwangu unanieleza upuuzi. Kama umekuja kula uweze kuniungisha hapo naweza kuelewa, lakini maswala ya wewe na Kambangwa, kaongee na Kambangwa. Ina maana sasa unataka kujidai kama vile na wewe sio mhusika kamili, wakati wewe na mdogo wako wote ni wale wale tu, wezi wa mabwana za watu. Ndio maana mimi nikitaka kurudi kwa Kambangwa, Kambangwa anakuwa ananipiga nyuma huko, yaani hataki hata kunisikia. Kumbe ni tatizo ni wewe na mdogo wako. Hebu kaeni mbali, mniache mimi niweze kutatua changamoto yangu na Kambangwa mume wangu, kwa sababu mna shida gani nyinyi, familia isiyoolewa? Unajua ningeweza kupata hasira na ningeweza kukuchakaza makofi sasa hivi, lakini unajua ni nini? Nimeona wewe ni mpumbavu na ni kisirani tu. Umeamua kuja hapa ili uweze kuja kuniharibia biashara yangu. Unaweza ukaenda Kambangwa, sijui Kimbengwe, sijui kitu gani. Hiyo ni jukumu lako wewe na yeye, sio kazi yangu mimi. Tafadhali naomba tuheshimiane. Unapokuja hapa kwa wakati mwingine uje kwa adabu. Nimeshakwambia masuala ya wewe na Kambangwa kule kazungumze naye, sio unazungumza na mimi, sio Kambangwa.
wala sio picha ya Kambangwa. Dada Eva, na wewe umeshiriki kweli kusikia kwamba mimi nataka kufukuzwa Amba? Dada Eva, mimi ni mtoto ambaye kwetu hatuna uwezo. Kwa nini watoto ambao tunateseka kiasi hiki? Nisaidie jamani, wanataka kunifukuza. Kwa jinsi ambavyo nilivyoipenda hii kampuni, niko tayari kuweza kufanyia kazi hapa. Ongea nao basi, angalau wewe ni wa muda mrefu, uweze kunisamehe na niweze kuendelea na kazi kama kawaida. Dada Amba, mimi najua umemzoea huyu Flora. Ongea naye basi, ongea na dada yake, ama unaweza ukanisaidia kuongea na dada yake. Amba, unajua ni nini tatizo lako? Tatizo lako ni kwamba wewe unafanya kile ambacho unakiona kwako ni sahihi. Hukuja kufanya kazi hapa. Nahisi ulikuja na malengo mengine. Labda nikwambie tu, hapa ni kazi. Hayo malengo yako mengine ungeacha huko yalipo, ama baada ya kazi ungetimiza malengo yako mengine. Lakini kila mtu ana malalamiko juu yako na kila mtu anaona dharau zako. Kwa hiyo mimi siwezi kufanya kitu chochote kile.
Dada Eva, hadi wewe kweli unasema hivyo? Ina maana imefikia kunichoka kiasi hiko? Mbona nimekuwa nikifanya mafaili yako ya kwako nilikuwa nayaweka mwanzoni. Unajua, sikiliza nikuambie, ni kweli nilikuwa na jicho huku na kule, lakini bado kazi naweza kufanya, naweza kujibadilisha na kuwa mtu ambaye nitajituma kwa bidii. Eva, tafadhali naomba uongee nao. Kiukweli mimi siko tayari kwenda nyumbani. Nitakaje nyumbani bila kazi?
Ngoja nikwambie mdogo wangu, wakati ulipopewa onyo la mara ya kwanza na la mara ya pili, ungenifuata uje uniombe ushauri. Lakini kwa muda ambao umekuja, umekuwa sio rafiki kwetu, kwa sababu tayari ulishaondolewa katika hii kampuni na hautoweza kuajiriwa hapa, na mpaka wameanza kutafuta mtu mwingine wa kumwajiri, maana yake ni kwamba umezingua kweli kweli. Unajua, wakati mwingine unapoenda mahali, soma mazingira kwanza, uwajue hawa watu ni wa aina gani, ndipo uanze kufanya vituko vyako. Ulitaka ndoa, katafute ndoa, kazi achana nayo. Mtaka mawili, moja umponyoka.
Mama, sijui leo unakula nini, kwa sababu naona nyama, samaki zote zimekwisha, hata kuku pia imekwisha, na baba jana hakuleta kitu chochote. Sasa sijui leo tunapika kitu gani. Kilichobaki ni maharage tu, lakini pia hayajachemshwa, yatachukua muda mrefu kuweza kuiva. Labda ungechagua ni kitu gani unapika, kinapikwa ili uweze kula kwanza, ili kama hata ni maharage tukayabandika tukala jioni.
Huna haja ya kuumiza kichwa hivyo Paula. Ngoja kwanza, naweza nikampigia mtu akaniletea mchemsho wa samaki, alafu na wewe utaniambia kwamba unakula kitu gani. Leo utabidi tu upumzike mpaka hapo baadaye baba yako atakapoleta vitu vya kupika, ili usije ukahangaika kwenda tena sokoni kurudi kuja kupika. Ngoja tuagize kwanza, tutakula hicho cha kuagiza tukimsubiri baba yako.
Sawa, nashukuru mama, lakini pia naomba mama uweze kumkumbusha basi baba lile ombi langu. Najua yeye ameshaniambia msisitizo wake, lakini naamini kwamba wewe ukilitilia mkazo zaidi, baba ataweza kunisaidia na kunitoa hapa nyumbani. Tafadhali naomba kwa hilo, kwa sababu naona tu siku zinaenda, masaa yanapita na hajaniambia kitu chochote.
Sawa, nimekuelewa, lakini usimwone tu kanyamaza. Huku aliko anafikiria. Ukimwambia kitu baba yako ni lazima akija kukaa na kifikiria. Kwa hiyo nikwambie tu, ondoa shaka katika hilo. Kila unachokitaka utakipata na ni kwa wakati sahihi. Nikuhakikishie hilo. Nadhani utakuwa umenielewa sasa kitu ambacho ninachokimaanisha. Na usikae mnyonge, kila kitu kitaenda sawa.
Asante mama, nashukuru kwa hilo.
Mwenyekiti, mwanasheria, nimekuja hapa nikiwa na changamoto. Ni mwenyekiti, ni mwanasheria, niko sahihi hapo. Nimekuletea mashtaka kwamba nina kaka yangu ambaye nilikaa naye muda mrefu sana,
Alinigeuza kama yaya wake, nikawa namlelea watoto wake kwa muda mrefu kweli kweli. Sasa alitakiwa nilipe pesa zangu. Naona akinizungusha huku na kule na kusema kwamba alisomesha watoto wangu na nini. Sasa nashindwa kupata haki yangu ya msingi na amejitenga mbali na mimi, siwezi kupata huduma yake.
Huyo kaka yako mliingia makubaliano yoyote? Kuna mahali popote ambapo mliandikishana wewe na kaka yako baada ya kuanza kuvurugana huku na kule? Eh? Unajua, unapoleta taarifa hapa unatakiwa ulete na vithibitisho vilivyoambatana na taarifa yako, kwa sababu huyo kaka yako ni jukumu lake yeye, sio jukumu lake yeye kuweza kukusaidia, ama yeye anaweza akaamua kufanya vyovyote vile, kwa sababu pesa ni ya kwake. Sasa wewe unakujaje kudai haki ambayo sio ya kwako?
Na maana mwanasheria siwezi kulipwa hata kwa kile kidogo ambacho nilichokuwa nafanyia kazi. Mimi sasa si nilikuwa ni sawa tu amenigeuza mfanyakazi, dada wa ndani. Sikuwa hata na bima ya afya, sikuwa na kitu chochote. Nilikuwa na kazi na kanga tu ya kuwabebea watoto na kuwapikia chakula. Masufuria ameniunguza sana huku na kule. Ina maana siwezi hata kusikilizwa kwa ajili ya hilo, hata kama pesa ni za kwake. Lakini mimi nilikuwa ndo mfanyakazi wake, namlelea watoto. Naomba nisaidie mwanasheria.
Unaelewa vitu unavyozungumza? Mama, wewe ni mtu mzima, unazijua taratibu za sheria. Sheria haiendi namna ambavyo unavyotaka kuipeleka. Sheria huwa inaenda kwa utaratibu maalum. Sasa unataka kuleta habari za ulibeba watoto, uliambiwa ukabebe, ungewaacha watoto wasingelelewa eh? Mpaka ulikaa pale, na maana ulikuwa na maslahi yako binafsi. Kwa hiyo wacha kutweta huku na kule. Nisikilize nikwambie, nenda kalete vithibitisho, wacha kunipotezea muda niweze kupokea agent mwingine.
Yaani nyinyi mpaka muongwe, mpaka mpewe hongo ndio mnaweza mkamsaidia mtu kitu chochote. Nimeliona sasa ni kwamba mnataka niwape hongo. Sina pesa yoyote, ila nina malalamiko.
Ni salama huko hospitali mama? Mbona umekuja umekunja sura namna hiyo? Unajua unakuwa unanitisha, unanifanya niweze kufikiria na huyu Chiku tusiyeruhusiwa kumuona. Wazazi wengine tunakaa tunazungumza nao baada ya kujifungua, lakini huyu mwanangu mimi haturuhusiwi hata kumuona. Hebu niambie, uko hospitali ni salama? Hebu nipe ukweli mwanangu. Unajua nimekaa hapa nikiwa nawaza, kichwa kinaniuma tokea siku zile ulivyoniambia mama usije, mimi nitalishughulikia na kukupa taarifa. Nimekuwa na wasiwasi.
Salama kidogo mama. Kiukweli sikutaka tu kukwambia ukweli, lakini nimeona nikwambie, yawezekana kwa pamoja tukazidisha maombi. Ni kwamba Chiku kwa kweli anaumwa na baba yangu anaweza akawa anahusika moja kwa moja, kwa sababu hata kipindi nakuwa nilikuwa namsikia mama yangu kutokana na ule ushirikina wa baba yangu. Kuna kipindi ambacho mtoto wa mamangu alipotea katika mazingira ya kutatanisha, mama akaumwa sana, na baba ndo alihusika na hilo. Kwa hiyo na wasiwasi,
Baba yako alihusika? Sasa anafanya hayo yote kwa ajili gani wakati sioni mabadiliko yake yoyote? Mwanangu, naweza nikaenda kuongea na baba yako, naweza nikazungumza na baba yako, kwa sababu hapa anayeteseka ni huyu mtoto aliyoko hospitali na sio huyo baba yako mwenye kichwa kibovu. Nisamee mwanangu kama nitakuwa nakosea, lakini kwa nini aweze kufanya haya yote? Kwa nini aweze kumshikilia Chiku hapo chini? Haoni kwamba huyo ni mtoto wake? Anataka aje amjeruhi mtoto wake eh?
Mama, nimejaribu kuongea naye, sio kwamba sijaongea naye, niliongea naye, lakini bado anaonekana kama ni mtu asiyejali. Nimejaribu kuongea na watu tofauti tofauti, nimekuwa nikipeleka watu wa maombi na kuwakabidhi pia na nguo za Chiku. Mama, najua kitakachomtoa mdogo wangu ni maombi. Kipindi cha mama yangu hatukuwa na nguvu ya kuomba wala uelewa kama tuliokuwa nao sasa hivi, lakini mimi naamini Chiku atapona na babangu atabaki na aibu.
Wewe si uliondoka hapa kijijini? Nilipata taarifa kwamba umeamua kurudi nyumbani baada ya njaa kuwa kali sana. Imekuwaje tena umeweza kurudi eh?
Eti wewe mke wa Simeon, umekuwaje umeweza kurudi baada ya kumtelekeza mumeo na mtoto mpaka mtoto akaamua kuondoka na kuweza kwenda kuanza maisha yake huko, sijui alienda wapi. Hivi nyinyi mnafanya mchezo, mnaleta mtoto duniani, mtoto ambaye hamwezi hata kumlea wala kumtunza, mnamtelekeza tu hapo. Mtoto mdogo kama yule Tunu ambaye alitakiwa awepo shuleni akasoma, mkakimbia huku na kule. Yule pombe wewe sijui umekimbilia wapi.
Mwenyekiti, hicho ndo kitu ambacho ninachojilaumu nacho. Labda nisingeondoka, labda ningekuwa na Tunu sasa hivi. Sijui Tunu yuko wapi, sijui atakuwa anaishi vipi. Natamani kama ningemuona mwanangu niweze kukaa na kuzungumza naye mwenyekiti, lakini siwezi. Sijui yuko wapi. Naomba unisaidie mwenyekiti, Rehema aweze kunipeleka huko mwanangu alipo. Naomba uniandikie barua, nataka nimuone.
Rehema aweze kukupeleka alipo wakati yeye Rehema mwenyewe ajui ya mtoto yuko wapi. Yeye amemfuatilia shule ambayo aliyokuwa anasoma na ndipo alipopewa ile barua ambayo nililetewa mimi mwenyekiti. Simeon hajakupa barua? Hebu nenda kakae na Simeon muongee vizuri, ndiyo mtamfuata mtoto, lakini msimpotezee njia yake ambayo amepatiwa sasa hivi ya kuweza kusoma. Mlikuwa hamna uwezo wowote wa kumsomesha. Baba pombe chakari, mama naye haeleweki, anataka kusimama upande gani? Mwacheni mtoto asome shule kama amepata msaada.
Sikatai mwenyekiti, wala sitaki kumchukua. Ninachotaka kukijua tu ni binti yangu yuko kwa nani na ni nani anayemsaidia, ili baadaye likimpata lolote niweze kujua Tunu pa kuanzia ni wapi. Tafadhali mwenyekiti, nakuomba, japo Rehema hataki, lakini naomba unisaidie kwa hilo. Naomba unisaidie niweze kuzungumza na binti yangu hata kidogo tu.